Karibu sana katika channel yetu ya Chisa TV Online, ambapo hapa utakuwa ukisikiliza simulizi kwa njia ya sauti na pia makala mbalimbali. Kabla ya kufanya kitu chochote, ningependa usubscribe channel yetu, lakini pia unaweza kubonyeza kikengele cha notification ambacho hicho kitakuwa kikikujulisha kila tutakapoweka video mpya humu ndani. Leo tunakwenda kuendelea na simulizi yetu ya Baa Katikati ya Jiji iliyoandikwa na mwandishi mashuhuri Nyemo Chilongani, ambayo itakwenda kusomwa na msomaji wako yule yule Sharif Ahmad wa Songea. Kama kusikiliza sehemu ya kwanza, usijali, pekua kwenye channel yetu hii na utaipata. Karibu sana na tuendelee. Saa 6:10 usiku, gari ndogo aina ya ST nyeusi ikaanza kupaki katika maegesho ya magari ya baa hiyo iliyokuwa hapo Magomeni. Kila mtu aliyekuwa mahali hapo, macho yake yalikuwa kwenye gari hilo. Walishangaa, walishtuka kana kwamba kulikuwa na jambo ambalo hawakuwa wakilielewa. Walikuwa wakipiga stori, lakini baada ya kuliona gari hilo, kila mmoja akabaki kimya na kuangalia ni nani ambaye angeteremka humo garini. Baada ya sekunde kadhaa, mlango wa gari ukafunguliwa na mwanaume mmoja kuteremka. Alivalia fulana nyekundu iliyokuwa na kola. Mkononi mwake alishika simu na alivalia suruali ya jinzi. Kwa kumwangalia tu, isingekuwa kazi kubaini kwamba jamaa huyo alikuwa mmoja wa watu waliokuwa na mazoezi makali. Kwa mwendo wa taratibu akaanza kuelekea ilipokuwa kaunta hiyo, huku mwendo wake ukiwa kama mtu aliyekuwa akijiamini sana. Macho ya watu wengine ya kutoka machoni mwake walikuwa wakimwangalia huku akiwa anaruka tofauti kupitia nyuso zao. Si wao tu, hata mhudumu kuonekana kwa kwenye hali ya kawaida. Alikuwa na sura iliyokuwa na maswali mengi juu ya mwanaume huyo. Oya, mambo vipi? Alimsalimia jamaa huyo huku akichukua kiti kirefu na kukaa hapo kaunta. Poa tu, karibu sana, alisema mhudumu huku akijitahidi kutoa tabasamu pana. Kumbe kuna baa hapa karibu? Sikujua aisee, ningekuwa nakuja hapa mara kwa mara kunywa, alisema mwanaume huyo. Kwa jinsi alivyoongea ni kama mtu alitaka kuwa na mazoea na mhudumu huyo. Yeah, ipo kila siku. Ila nilipopita ikuwepo. Hauwa mnafungua kwa kuchelewa? Aliuliza jamaa huyo aliyeitwa Hamza Kimosa. Huwa tunafungua saa 1 usiku, alijibu mhudumu. Ila nilipita saa 3 lakini haikuwepo. Leo tulichelewa kufungua. Nikupe ngapi? Aliuliza mhudumu. Aliuliza swali hilo kwa kuwa kutaka kuwe na stori nyingi. Nahitaji 3. Sawa, nikupelekee kwenye meza? Aliuliza. Hapana, hapa hapa. Ah, okay, haina shida. Hamza akachukua simu yake na kuanza kuibonyeza bonyeza. Hakuonekana kuwa sawa kabisa. Alionekana kuwa na mawazo rukuki kichwani mwake. Hakuwa na raha hata kidogo. Kwa kumwangalia tu ilitosha kugundua jamaa alikuwa na matatizo mengi yaliyokuwa yakimsibu muda huo. Mapenzi, alisema kwa sauti ya chini. Kwenye simu yake akafungua picha ya msichana fulani hivi mzuri na kuanza kuiangalia. Moyo wake ulikuwa kwenye masikitiko makubwa. Katika maisha yake aliwahi kupenda sana, aliwathamini watu fulani, lakini kwa msichana ambaye picha yake ilikuwa kwenye simu yake ilikuwa ni tofauti kabisa. Msichana huyo aliitwa Zubeda. Alikuwa mnene kiasi, mweupe na kiuno kilichotengenezwa vizuri na mkanda maalum wa mazoezi. Hamza alitokea kumpenda mno msichana huyo. Alimthamini mpaka siku ambayo aligundua kwamba alikuwa akimsaliti kwa mwanaume mmoja ambaye alimkuta akiwa na taulo tu katika chumba alichompangia Zubeda. Hivi inakuwaje mtu unampa kila kitu afu anakusaliti? Alijiuliza pasipo kupata jibu lolote lile. Mhudumu akamwekea chupa mbili mezani. Hakuishia hapo, akachukua na glasi na kumwekea kwa pembeni na kubaki huko akimwangalia mwanaume huyo machoni kama mtu aliyekuwa akimchunguza. Hapo ndipo mhudumu alipogundua kwamba mtu huyo hakuwa sawa. Inaonekana kabisa alikuwa na jambo moja lililokuwa likimtatiza usiku na mchana. Kwa jinsi alivyokuwa akishindwa kuvumilia, akaamua kumuuliza. Unaonekana upo sawa rafiki yangu, alisema mhudumu. Acha tu rafiki yangu, alisema Hamza. Mhudumu akavutiwa naye zaidi, akahisi kulikuwa na kitu kilichokuwa kikimsibu. Hivyo akahitaji kusikia zaidi kile kilichomfanya jamaa awe katika hali hiyo. Umefiwa? Bora ya msiba, utakana kusahau. Kwa nini sasa? Au umefukuzwa kazi? Bora kufukuzwa kazi, kesho utapata nyingine. Sasa kipi kimekusibu? Mapenzi, alijibu kwa kifupi. Akamimina pombe kwenye glasi na kuanza kunywa taratibu. Mapenzi ulikuwa ni ugonjwa wa taifa. Ulimtesa kila mtu aliyethubutu kujiingiza katika himaya yake. Kulikuwa na watu wengi waliokuwa wakilia kila siku. Wengine walijimaliza kwa sababu ya kusalitiwa. Kuna wengine walikuwa na furaha mwanzoni tu, lakini baada ya hapo walitoa vilio vikali na kusaga meno. Hayo yote chanzo kikubwa kilikuwa ni mapenzi. Haijalishi kama ulikuwa mwanajeshi, jasusi, komando, raisi, waziri, daktari ama nani. Kinapofika kipindi cha kulia, Unaungana na watenda wenzako na kuanza kulia pamoja. Japokuwa mwanaume aliyekuwa mbele yake alionekana mkakamavu, lakini kwa ajili ya mapenzi moyo wake ulisagika vya kutosha. Ulivunjwa vipande vipande. Pole sana. Imekuwaje sasa? Yaani nina mchepuko fulani hivi, alijibu Hamza. Mchepuko? Ya, kwa hiyo mchepuko umekusaliti. Yaani wewe acha tu. Mhudumu akazidi kuvutiwa naye. Yaani ilikuwaje mtu akose raha, ahisi moyo wake kuvunjika kisa tu mchepuko? Inawezekana kabisa huo mchepuko ulimwacha ama ulimsaliti. Kama kweli ulimsaliti, sasa si kama kisasi kwa kuwa yeye alimsaliti mkewe. Akahitaji kusikia mambo mengi zaidi, kwani mwanaume huyo alionekana kuwa kivutio kikubwa kwake. Kwani imekuwaje? Yaani unapata mchepuko alafu unakuacha? Hapana, unamkuta na unakusaliti. Du! Yaani wewe unamsaliti mkeo alafu mchepuko nao unakusaliti, alisema Hamza. Akaachia tabasamu lililoonekana kutotoka moyoni mwake. Akachukua glasi na kupiga fundo moja. Alafu akakunja sura yake kuashiria kulikuwa na kitu kikali kikipita kwenye koo yake. Ndio imekutokea? Kabisa. Kwani ilikuwaje? Jana nilikwenda kwa mchepuko wangu hapo mbele. Nikakuta ukiwa na jamaa mmoja hivi. Chumbani kwake alikuwa amebaki na taulo tu. Tena ilionekana alitoka kucheza mechi kali sana kitandani, alisema Hamza. Oh, pole sana rafiki yangu. Sasa ukafanyaje? Nilikuwa na uwezo wa kuwamaliza wote wawili. Yaani nilishika bastola kwa hasira, ila namshukuru Mungu niliondoka zangu bila kufanya lolote lile, alisema Hamza. Kitendo cha kusema kwamba alishika bastola kilionyesha dhahiri huyo jamaa alikuwa tajiri aliyepewa bastola ajilinde, ama alikuwa polisi. Kwa nini ukuua? Unadhani ingekuwa suluhisho? Ila moyo wako ungeridhika? Hapana, bado ningeonekana kuwa dhaifu sana. Kwa hiyo ukawaacha tu? Kabisa. Kilichoniuma, kuna saa fulani nilimpa huo mchepuko. Nilinunua Dubai kwa dola 1500 hivi. Bwana bro, unazungumzia shilingi bilioni 3 na ushare hapo? Ya, alafu eti ile saa nimekuta kavaa yule jamaa, alijibu. Mungu wangu, hizo sasa dharau tena kubwa mno. Na ukuchukua saa yako? Na ungekuwa udhaifu. Kwa hiyo ukamwachia kabisa. Walikuwa wakizungumza kama watu waliofahamiana kipindi kirefu kilichopita. Muda wote huo Hamza alikuwa akinywa pombe na alipomaliza aliongeza, lakini hakulewa kabisa. Mawazo juu ya mchepuko wake yaliumiza moyo wake. Ilimfanya kuwa na mawazo tele kiasi kwamba hata ukali wa pombe wa kumfanya kulewa haukumuingia kabisa kichwani mwake. Walipiga stori, walicheka kama kawaida, tena kwa vicheko vikubwa, huku watu wengine waliokuwa mahali hapo wakishangaa. Kwani ilionekana si kawaida kwa mhudumu kuzoeana na mteja kiasi kile, kuzungumza kama marafiki. Kwa hiyo ulimfuata tena leo? Aliuliza mhudumu. Ndiyo, hapa nimetoka kwake. Nilisema kwamba sitoweza kurudi, lakini huwezi amini bro, leo nimerudi tena, alisema Hamza. Kisa? Sijajua, nadhani nitaka kuomba msamaha mimi mwenyewe. He? Unajua kwa nini bro? Nampenda mno Zubeda. Sikutarajia kabisa kuona akinisaliti. Inawezekana kabisa shetani alimuingia. Hivyo na inawezekana mimi ndio nilimkosea na si yeye, alisema Hamza. Ulimkosea kivipi? Kwa nini nilikwenda kwake bila taarifa? Sasa si kama kwako? Hapana. Kama una mchepuko, ukienda nyumbani kwake, mpe taarifa, andae mazingira. Nikajifanya jasusi kuvamia, yalionikuta ndo haya maumivu ya moyo, alisema Hamza. Akakaa kimya, akachukua simu yake na kuanza kuangalia tena picha za Zubeda. Akaendelea kujiumiza moyoni mwake. Alisikia kitu chenye ncha kali kikiuchoma mtima wa moyo wake. Unajua nini kiliendelea baada ya hapo? Usikose kufuatilia simulizi hii nzuri ya kusisimua. Mpaka wakati mwingine, ni mimi Sherif Hamadi wa Songea. Asante sana.